Kichwa cha ujumbe ni kwamba kuwa na wivu na kazi ya Bwana. Kuwa na wivu kwa kazi ya Bwana. Ukoba nili hali kumenemene noko nokora. Ukoba no moseri anu kuhimuka kibo moseri haru gitweke ugimuki. Makamange kulitohera wagenda nagyo kintora. Iteme kwa ikulia kwa mama ambaye waelewe vizuri. Wivu ni kule kuwe na unakusikia kazi ya Mungu, unasikia una machungu ya kuifanya, una mzigo, unajituma kufanya kazi ya Mungu, unajituma hata kuacha shughuli zako unaenda kufanya kazi ya Mungu. Nikuwa na mzigo. Watu wanaweza kufikiri labda umechanganyikiwa kufanya hii kazi. Watu wanaweza kuona kwamba labda hata una kazi yako ya kufanya. Lakini sio sivyo ilivyo wapendwa. Ukiwa na wivu na kazi ya Mungu. Wewe sitaka kazi ya Mungu ikiharibika, ukiwepo na unafanya mambo yako. Nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 22. Mambo mengine nitakuwa nikizungumzia tu. Nataka nizungumzie habari za kijana mmoja anaitwa Daudi ambaye baadaye alikuwa mpakwa mafuta wa Mungu. Tunaona katika ujana wake alikuwa kijana tu, lakini alimpendeza Mungu. Alikuwa na wivu. Tutaona kwamba alikuwa na wivu na kazi ya Mungu. Ndio maana Mungu akamwangalia toka mbali, akampaka mafuta, akawa masihi wa Mungu, akawa mtumishi wa Mungu, mfalme katika Israeli. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Tuanisome kiwekwe pale. Samueli wa kwanza. Tuanisome Samueli wa kwanza 17 mstari wa 22. Tusonge tu kidogo. Tusomee mama. Wale hamna Biblia wa mama wanaweza kujionea kwa screen. Sio waseme kwa sababu tuko na screen. Tu unatembea hata na Biblia. Tutakuwa kwa waseme kwa sababu screen iko hapa. Uko na simu yako, lakini wewe unatembea na Biblia. Hii ndio silaha. Unajua ukienda kwa mahali popote hata kwa injilisti, watakuona wewe huna Biblia, utaonekana ni kama askari hawezi tembea bila silaha. Kwa hivyo hii ndio inatutambulisha kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Unapokuja kanisani beba Biblia yako. Kwa hivyo Biblia ni ya muhimu pia sana. Wakati tunatafuta hapa, wakati mwingine simu inaweza kukataa kuleta screen. Kwa hivyo uwe na Biblia yako. Soma.
Neno la Bwana linasema kwamba basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo,
Daudi akaviacha vile vyombo katika yule alikuwa anaangalia.
akalikimbilia jeshi,
Akalikimbilia jeshi.
akafika akawasalimu ndugu zake.
Akafika akawasalimu ndugu zake.
Hata alipokuwa akisema nao,
Hata wakati alikuwa akisema nao,
kumbe yule shujaa alitokea,
kumbe yule shujaa alitokea.
yule Mfilisti wa
Yule Mfilisti
Gathi, jina lake Goliathi,
wakati wa sehemu inaitwa Gadi. Alikuwa anaitwa Goliath, jitu likubwa sana.
akitoka katika jeshi la Wafilisti,
Akitokezea kutoka katika jeshi la Wafilisti.
akasema maneno yale yale,
Akasema maneno yale yale.
naye Daudi akayasikia.
Daudi akayasikiliza vizuri sana.
Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia,
Na watu wote wa Israeli walipoona ile jitu kubwa linakuja Goliath, wakatoroka wakakimbia.
wakaogopa sana.
Wakaogopa sana.
Watu wa Israeli wakasema,
Watu wa Israeli wakasema,
je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko?
Urocho mtu umeona huyo mtu aliyepanda huko mchitu ni kubwa sana.
Hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Amekuja ili awatukane Israeli.
Basi itakuwa mtu yule atakayemuua
Tufike tu hapo, tufike tu hapo. Bwana wetu apewe sifa. Imemalizia hapo kwamba ametokea ili atukane jeshi la Mungu wa Israeli. Nimesema kwamba nataka kuzungumzia juu ya wivu kwa kazi ya Bwana. Huyo Biblia inamtaja ambaye anaitwa Daudi, alikuwa ni kijana tu mdogo kichunga kondoo. Ni kijana wa mtu mmoja alikuwa akiitwa Yese. Huyo mtu alikuwa akichunga kondoo, kijana mdogo tu. Wakati kulikuwa na vita kati ya Israeli na Wafilisti, wakawa Wafilisti wametesa sana watu wa Mungu Israeli. Unajua Israeli ni warithi wa Mungu. Mungu aliwapenda tangu mwanzo Israeli. Mungu aliwapa urithi wa kushinda, lakini wakati walikuwa wakilemewa wakishindwa, Mungu pia Mungu wetu hakufurahia. Mungu wetu hakufurahia wakati kanisa linapoenda linafika mahali linalemewa.
Mungu hafurahii na hapo tunaona tunalemewa katika maisha yetu. Mungu hafurahii kabisa. Lakini jua kwamba kuna vita, wakati mwingine vita vinaweza tokea. Tulikuwa tunaongea, tunatiana moyo, tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu kwamba inafika wakati mwingine hata kanisa lizipata kwenye njia panda. Vita vilikuwepo ya Israeli. Unajua kwamba ni watu wa Mungu, Mungu aliwaweka mahali pazuri tu kupigana, kuendelea na kumtumikia Mungu na kumtukuza Mungu. Watu walikuwa kunatokezea ama shida fulani, watu wanafahamiwa wanauawa. Nilikuwa nikisoma sehemu nyingine kwamba watu walikufa 30,000 wakati Israeli walipigana na Wafilisti, waliwatesa sana. Hiyo nilikuwa nikisoma, ilikuwa ni wa Samueli wa kwanza 4 ile. Tunaona wakati hata kina mzee watoto vijana wa Eli waliuawa. Watu waliuawa wengi sana. Wafilisti waliwatesa sana kwa muda mrefu sana. Mungu akatafuta njia ya kuokoa watu wake wasiangamie. Unayoyapitia Mungu anatafuta njia ya kukuokoa. Unayoyapitia Mungu anatafuta njia ili akulete karibu. Na Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Sio kama Mungu haangalii shida zako. Sio kama Mungu amekutupa amekuacha. Hasa Israeli wakati walikuwa wakipigana, kulikuwa na kijana ambaye nimesema Daudi, ambaye alikuwa ni kijana mdogo tu. Baba yake akamtuma kwamba pelekea ndugu zako chakula waende kuona vile wanaendelea vitani. Kulikuwa na vita tu. Kurubebe barenge baraitana, bakulia barikoro birangano ruhali. Sima na kupelekewa. Walikuwa wanapigana hapo, akasema kwamba wapelekee chakula waone, waletee habari vile wajana wenu wanaendelea, wakubwa wa Daudi, kaka zake. Daudi alikuwa na wivu sana wapendwa na kazi ya Mungu, lakini hawakutambulikana. Kuna watu wana wivu na kazi ya Mungu. Sasa hata ni vijana tu wadogo wana wivu. Wanaanza wanapozidi kukua. Kuna wamama wana wivu na kazi ya Mungu, hawataki kazi ya Mungu iharibike. Kuna wazee wana wivu na kazi ya Mungu, hawataki kazi ya Mungu iharibike mahali. Wanaiangalia sana. Pia hata wanajilinda katika maisha yao, wanajilinda, wanajiangalia. Wanakuwa na hofu ndani ya maisha yao ili wasikose. Jina la Bwana litukanwe. Bwana wetu apewe sifa. Daudi alikuwa na hofu katika maisha yake. Ndio unaona kwamba hakuna mtu aliye mnyenyekevu kama Daudi. Hata wakati alikosa, alitenda dhambi, alienda mbele za Mungu kwa machozi. Licha kuwa kwamba alikuwa ni mfalme, hiyo haikumjalisha kuwa ufalme wake. Alienda chini na mavazi yake, akanywa mafumbi, akajigagaa chini, akamlilia Mungu, akatubu sana, akaomba na Mungu akamsikiliza, akamsamehe. Kwa hivyo wakati una mzigo, wakati una wivu na kazi ya Mungu, hata una moyo wa kunyenyekea na moyo wa kushuka, na moyo wa kutamani kutenda mambo mazuri katika nyumba ya Bwana, na moyo wa kumpendeza Mungu, na moyo wa kulipendeza hata kanisa, na moyo wa kutoa hata ushuhuda mzuri katika kanisa kuonekana vizuri, na moyo wa kuonekana hata katika jamii yako vizuri, unasomwa vizuri kila mahali unapotembea. Daudi akapeleka ripoti, akaenda kuangalia watoto, watu wako, ndugu zake. Biblia imesema kwamba alikuwa amebeba vyombo. Kwa hivyo alipofika karibu na gate, karibu hajakaribia, akaona jeshi la Mungu linakimbizwa, linakimbia. Akaona wivu sana Daudi. Ni kijana mdogo tu. Hata akaachana na ile vyakula, akaambia, akapatia mlinzi alikuwa anaangalia silaha, analinda wale vitu alikuwa anatunza. Akamwambia kwamba niangalie hizo vitu vyombo, songeni nione karibu. Akaona mtu anajitokeza, mtu mrefu sana, lichitu lirefu sana, Goliath, ili atukane jeshi la Mungu wa Israeli. Daudi akawa na wivu sana. Kwa nini watu wa Mungu wanatukana? Kuna watu wana wivu na kazi ya Mungu wapendwa. Kuna watu wana wivu na kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu wana wivu kusimama na kazi ya Mungu. Daudi akawa na wivu sana kuona jeshi la Mungu likitukana na watu wasiotahiriwa. Maana yake ni watu hata hawamjui Mungu. Wanatukana kanisa la Mungu. Leo siku hizi kanisa linatukana, tunacheka tu. Siku hizi tunafanya maneno kanisa la Mungu linatarauliwa, tunacheka tu. Tunawasaidia hata kulinena kanisa la Mungu vibaya. Kanisa la Mungu linanenwa vibaya, linanenwa vibaya, na sisi tunashirikiana pamoja. Hatuna wivu na kazi ya Mungu. Ni kwa nini kazi ya Mungu inaharibika? Ni kwa nini madhabahu yana shida? Ni kwa nini kanisa la Mungu lina shida? Ni kwa nini sehemu fulani ina shida? Hatuangalii. Daudi yeye aliangalia, akasongea, akaweka vyombo chini, akasema nitamwangalia huyo mtu, mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu wa kutisha sana. Najua wakati kuna vita katika kazi ya Mungu kuna mambo makubwa mazito ya Yesu unaweza ukayangalia ukashindwa. Mtu alipojitokeza hata Daudi angerudi nyuma atoroke, lakini kwa sababu alikuwa na mzigo, alikuwa na wivu na kazi ya Mungu, ndio alisongea karibu. Akajua, akaweka ushuhuda ndani yake. Akajua yule Mungu aliyeniokoa, yule Mungu aliyenitoa sehemu ile, siku moja nikichunga, hata nikaua simba na dubu, nikawaua, nikawanyang'anya, wakanyang'anywa, walikuwa wanataka waue kondoo, nikawashinda. Huyo Mungu atanitetea, atanishinda. Huyo Mfilisti ni nini? Unajua kuna watu hawana ushuhuda, ndio maana tunashindwa. Ndio maana watu hawana ushuhuda mahali Mungu amekutoa, ndio maana unashindwa katika maisha yako.
Kuna watu waliokoka lakini hawajui ni kwa sababu gani wameokoka. Na watu wanakaa tu kanisani hawajui kwa sababu gani wanakaa kanisani. Hawana mzigo, hawana wivu na kazi ya Mungu. Hawajiulizi ni kwa nini tumeokoka, ni kwa nini Mungu ameniweka nikae hivyo. Si kawaida mpendwa. Nimetangulia kusema kwamba unapokaa, unapoishi si kawaida kuishi. Ni neema ya Mungu na kuna sababu Mungu amekuweka. Hata kama unapitia changamoto, hata kama unatukana, unadharauliwa, kuna sehemu, kuna kitu Mungu anaandaa juu ya maisha yako. Bwana itapewa sifa. Wewe ni wa muhimu sana katika nyumba ya Bwana. Tena wewe ni kiungo kamili. Usijidharau. Kwa hivyo mambo yanapoharibika kwetu sisi, huwa kiungo kimoja kinapoumia, huwa mwili mzima unaumia. Sisi ni viungo mbalimbali tumewekwa katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo Daudi hakutaka aone kazi ya Mungu inaharibika. Akawa na wivu, akawa na wivu mpaka akasongelea. Pia alikuwa na ushuhuda, nimesema kwamba alikuwa na ushuhuda. Kuna watu ambao hawana ushuhuda. Kuna watu waliokuwa tu hawana ushuhuda. Mahali Mungu amekutoa, kile Mungu amekutendea, inafika mahali unasahau tu. Unajua mwanadamu ni mtu wa kusahau. Nimekuja kugundua kwamba mwanadamu ni mtu wa kusahau haraka sana. Kile Mungu amekufanyia leo hii utasahau. Labda umeomba hata kwa machozi ukalia sana, Mungu akakufanyia kitu, lakini unapofika mahali unasahau haraka. Unapopata shibe tu umeshiba unasahau kwamba hukukuwa na njaa Mungu akakulisha, hukuwa mgonjwa Mungu akakuponya. Unaona hata Yesu mwenyewe akizungumza, si ni Mathayo, si ni Luka, kwamba sikuponya watu 9, watu 10, mbona ni mmoja tu amekuja kutoa shukurani. Watu hawana shukurani. Watu ni watu wa kusahau. Mwimbaji mmoja yule anaimba, yule tunaita Nyamuhingo, anasema watu ni wale wale tu. Mwanadamu ni yule yule tu. Hajawa malaika, hajawa chochote. Mwanadamu ni yule yule tu, naye muangalie ni yule yule tu. Atumfanyie leo kitu kizuri, kesho atakutukana. Usema kwa nini ulinifanyia? Kwa nini kutumanisha uje kunifanyia? Unaweza kumshughulikia, unamsaidia. Unaona hata nikilema acha nimuokoe huyu nimtoe chini. Baada atakapopona atakutukana. Wewe utamsaidia tu. Ni vile msemo unasema kwamba enda mema nenda zako. Wewe fanyia mwenzako mazuri uende. Wewe fanya maneno mazuri unayofanya uende. Lakini ukitaka kufuatilia hakuna shukurani. Kwa hiyo mwanadamu hana shukurani, hatuna shukurani wapendwa. Mahali yani Mungu ametutendea ni mambo makubwa. Tungekuwa tunamtukuza Mungu, tungepatikana kwa nyumba ya Mungu mara kwa mara. Nikacha kuona mtu mwingine amefanywa muujiza kabisa mkubwa sana. Mungu amemponya na magonjwa, ugonjwa ulikuwa kumuua kumaliza. Akapona lakini akaenda akasahau. Baada ya miaka michache, siku chache tu. Zile siku tu alipona tu alianza kukaa kanisani, akaanza kuwa hata anakuja kusoma Biblia kanisani, akajiunga hata na kwaya, akajiunga na vikundi vingine, akaanza kuwa na moyo sana wa kutumika. Lakini baada ya siku chache tu moyo wake ukawa mdanganyifu tena, akaenda kwa vitu vingine, akasahau hata Jumapili hata haji kanisani. Kimuuliza tu na kutolea visababu vingine. Ilikuwa ikawa hivyo. Nilienda nikaenda nikafanya hivi nikachelewa. Alikuwa anakuja hata mapema kanisani, akawa anakuja hata saa 5, saa vile anapenda kuja. Na mwisho alimalizia vibaya. Nataka niseme nini? Unasema nini mpendwa? Mwanadamu ni mtu wa kusahau. Tusisahau mahali Mungu ametutoa. Daudi yeye alikuwa na mzigo, alimjua Mungu tangia utoto wake, ujana wake. Watu hawakumuona mtu wa maana. Tulifundishwa hapa Jumapili, tulihubiriwa hapa Jumapili kwamba wale ambao tunajidharau, wale unaona kwamba wewe huwezi, Bwana anataka kuna kesho yako ambayo utafanya maneno makubwa. Bwana anaona kwamba umefika mwisho, kesho yako iko nzuri sana. Bwana anaangalia hata wale wafupi. Aliangalia Daudi, alikuwa ni mtu ambaye hajulikani tu, mtu ambaye hakuwa hata mtu ambaye hana chochote, hana hajui chochote, hajui kuongea kwa watu. Yeye anaongea tu na kondoo. Yeye anakaa tu machakani, vichakani. Anatembea tu na mfuko tu kama ameweka mawe ndani. Lakini huyo ndio Mungu alimtumia. Bwana apewe sifa. Mungu anaweza kukutumia ukawa na mzigo, ukawa na wivu kwa kazi ya Mungu. Mungu anahitaji watu awatumie. Mungu anatafuta mtu amtumie katika sehemu. Kama vile alimtumia Daudi. Daudi alisimama, hakutaka kazi ya Mungu iharibike. Tunaona kwamba wakati alisongelana na huyo Goliath, walianza kutoana maneno, akawa na ushuhuda. Goliath akamwona akamdharau sana, akacheka. Sema huyu ni nini? Nimemaliza watu wengi, huyo Daudi, huyo kijana huyo mnaniletea ni nini takataka hii? Lakini hakujua kwamba kuna Mungu ndani yake. Bwana apewe sifa. Wakati umbeba Mungu ndani yako mpendwa, wewe sio mtu wa kawaida. Wakati unambeba Mungu ndani yako, utafanya mambo makubwa. Kanisa litasonga, mambo yatasonga. Wakati umembeba Mungu ndani yako, una wivu na kazi ya Mungu, mambo yataendelea vizuri kabisa sambamba. Hata kama huna hela, hata kama huna chochote, lakini una Mungu, umembeba Mungu. Hata kama huna elimu, hata kama wewe ni mfupi sana ama ni mrefu sana, hata kama wewe ni mzee sana ama ni kijana mdogo tu, lakini umembeba Mungu. Mungu wetu atakupeleka sehemu, utafanya mambo makubwa. Daudi aliposongelana na huyo mtu, Goliathi, Biblia inatuonyesha kwamba unaposoma unaangalia ukiendelea mbele unaona kwamba ilifika mahali yeye alitumia tu mawe. Hata mfalme akajaribu kumpatia Sauli, kumvalisha Daudi mavazi mazuri ya vita, akampatia silaha za vita, ajifunge kila kitu. Havikufaa kwa Daudi, maana yeye hakuzoea tu maisha ya kawaida. Mtu wa chini tu, alikuwa mtu wa chini. Ila maisha ya chini ya kawaida tu. Hii ndio Mungu alimtumia akashinda. Vile ulivyo mpendwa ndivyo utakavyotumika katika madhabahu ya Mungu. Usione visababu ya kusema kwamba labda mimi sina pesa, labda mimi siwezi kufanya hiki kwa sababu mimi sionekani, kanisa hili nijui. Mungu anakujua na kuona. Ni vile huna wivu na kazi ya Mungu. Mungu anataka mtu ana wivu na kazi ya Mungu, ambaye atakayetumika. Daudi yeye alitumika kwa sababu alikuwa na kazi na wivu wa Mungu. Alimwangamiza, alimuua yule adui ambaye alikuwa amesumbua Israeli. Ameangamiza watu wengi sana, yule Mfilisti Goliath. Daudi alimchinja hata kichwa akanyagia chini. Huyo ndiye mtu wa Mungu. Na alitumia tu jiwe la kumwangamiza. Hakutumia vitu silaha zingine zaidi. Bwana anataka tutumie vile ulivyo unavyojiona wewe. Hiyo sio dhaifu. Wewe ni mtu wa maana sana. Ndio watu wengine wanakaa wanasema mimi Mungu amenisahau. Unajikumbuka, unajihurumia sana. Tusikae watu wa kujihurumia katika nyumba ya Bwana. Tusikae watu kama watu hatuna mwelekeo. Tunaona kwamba tumefika mwisho. Kana kwamba Mungu alitukumbuka miaka mingine, hii miaka hii sasa ametusahau. Mungu hajakusahau, ni vile wewe hujaenenda vile anataka uenende. Tuwe na wivu na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu isiharibike. Kazi ya Mungu isitukane kwa sababu ya sisi. Inawezekana siku hizi imeenda kanisa limejikoroga, kanisa tumejisahau, mambo yanafanyika ambayo sio ya kawaida katika maisha yetu. Tunaitwa tu Wakristo, tumebaki tu Wakristo, paje tu kuitwa Mkristo, lakini haina maana, hata hilo jina halina nguvu juu yetu. Watu wanapotuona mataifa wanatusoma, wanashangaa, hii ndio kanisa ambalo linaenda mbinguni. Kama litaingia hata mimi nitaingia. Hao ndio watu, yule fulani anaenda kanisani, kama ataingia hata mimi ataingilia, hata mimi nitaingia. Wapendwa, tuwe na wivu na kazi ya Mungu. Unapokuwa na wivu na kazi ya Mungu, utaogopa hata dhambi. Utajitenga. Utakataa na uovu. Daudi alijitenga akawa kando kabisa akiwa shujaa. Hakutaka mchezo. Tunaona watu walikuwa na wivu wa Mungu, kazi ya Mungu, kina Yusufu. Hawakutaka kazi ya Mungu iharibike. Hata kama walipitia kwenye shida, hata kama kwenye raha, bado hawangekubali kuingia kwenye raha. Kazi ya Mungu iharibike, jina la Mungu litukanwe. Walisema kwamba yule Mungu wetu, Mungu wa Israeli, siwezi kunajisi jina lake, siwezi kuruhusu hali jina la Mungu litukanwe kwa sababu ya mimi. Wapendwa, inatupasa tumuogope huyo Mungu. Kristo wa Kristo wengi hofu imetoka ndani yetu. Ndio maana hatuna wivu na kazi ya Mungu. Unaweza ukatangazia ukaambiwa kitu, huna hofu. Unaenda tu unafanya shughuli zako, unajisahau. Vijana tunaenda tunafanya mambo yetu tunajisahau. Wamama vile vile, kila mtu tunaenda tu kwa mambo yetu. Maana hatuna wivu na kazi ya Mungu. Bwana itapewe sifa. Kwa hivyo lazima tutamani kuwa na wivu na kazi ya Mungu. Tamani sana. Hata mimi natamani sana Bwana nisaidie nione wivu. Ni wakati wa kujituma. Kazi ya Mungu unaifanya hata kwa ugumu sana. Hata kwa kutembea utatembea. Kwa kufanya wengine wanafunzi utatembea kuwatafuta watu. Utaacha shughuli zako, utaacha kazi yako. Hii kazi ya ufalme wa mbinguni ni ngumu sana. Maandiko yanasema kwamba kuteka ufalme wa mbinguni ni vigumu, si rahisi. Kuitwa Mkristo sio kazi rahisi mpendwa. Kuna mambo utakasabu ya gharama katika maisha yako. Kuna vitu utaachana navyo, utabidi uachane navyo. Kuna starehe zingine utaachana nazo. Kuna mambo mengine utajinyima nayo kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Hatuwezi kupeleka tuenda na mambo yote. Unajua hatuwezi kuenenda na mambo yote tu kwa ufalme. Wakati tumeitwa hatuwezi kuenenda na vitu vyote kanisani. Metoro kwa ntoyo yonse mambo yote vituko vituko yote tu bado unaenda nayo kanisani. Lazima tuviache kule nje ili watu watuelewe sisi ni kina nani. Bwana wetu apewe sifa. Watu tutambue matendo yetu, tusomwe sisi ni nani. Watu watunene sisi ni nani wapendwa. Kana zungumza kwamba Yesu wakati mwingine akaulizwa, wewe watu wanakusema wewe ni nani? Yesu akauliza watu nisema mimi ni nani? Yesu aliuliza hivyo wanafunzi wake. Alitaka ajue. Yaani ni fundisho kubwa sana. Sisi watu wanatunena sisi ni kina nani? Unajijua sana. Unajijua, unajifahamu. Hatu neema nyuma na bantu bakongamba. Neema nyere sana. Hata witwara kwa neema na bakongamba. Ninajua sana vizuri, naelewa. Naelewa sana. Naomba Mungu anisaidie. Naomba Mungu anisaidie sana. Unaweza kupata tu neema ukaitwa vizuri. Pia baadaye usipoangalia utakosea. Unajua Ukiwekea mtoto majina mazuri sana, sokoro goko, mkogoti, unamuangamiza, utamharibu. Yale maneno unapoitwa tu maneno mengi mengi, maneno mazuri mazuri. Wakati mwingine hata sipendangi maneno mengine, yani kutukusa hata watoto wangu, hata familia yangu, si kwa ubaya, kwa ubaya. Sipendangi hivyo. Hata kutunya mkungu wane kama kuikulia, hata kutunya mkungu wane kama mkungu wane mrembo si nini. Mimi sipendangi hivyo, namtambulisha tu na achana hivyo, si kuzoea hivyo. Lakini wengine si vibaya unaposema, sio vibaya. Wakati mwingine kuna hatari sana wapendwa katika maisha yetu. Tunaposema maneno mengine watu wanatuangalia sisi ni nini, sisi ni kina nani. Tunapopata tu neema ya kuitwa vizuri. Yesu akaitwa na yule mwana mtu mfalme akamwendea Yesu akamwambia, mwalimu mwema, fanyeje nipate ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia kwamba usiniite mwema. Alikuwa amemwangalia, amemsoma. Yesu alijua Yesu ni mwema, hakuwa ametenda dhambi, lakini Yesu akasema usiniite mimi mwema, ila mwema ni mmoja tu, ni Mungu. Yesu alijifananisha kama mwanadamu. Kuna kitu cha kujifundisha hapo. Tumanye maana tukosoma, tunasoma vizuri sana watu, wanatusoma, wanatujua. Kwa hivyo lazima tuwe na wivu na kazi ya Mungu isitukanwe wapendwa. Kanisa lisitukanwe. Maisha yetu, neno la Mungu lisitukanwe. Maana likitukanwa kuna kiboko kile huwezi waachana nacho. Ndio Daudi tunazungumza maneno yake wakati aliasi mbele za Mungu pia. Unajua wanadamu ana madhaifu yake. Baada akiwa mfalme akaasi mbele za Mungu. Aliposina yule mwanamke na kuua yule bwana yake akamuua Uria. Bwana alidili na yeye. Maana aliruhusu nafasi neno la Mungu likatukanwa. Watu wengi hawana hofu kwa nyumba ya Mungu. Hii ndio inanifanya ninaogopa sana. Wakati mwingine nilidelay sana, hata wakati nilipatwa na majaribu hii, changamoto katika maisha yangu, ilinipatia hofu sana. Najua ni mfano mzuri, tunapenda kujipeana mimi mfano. Sikutaka hata niwae kwa haraka tu, ningefanya tu ghafla hivi. Baada nimepoteza mke wangu, ni kanisa ningetukana. Ningemkiri mkungu ndete nyumba ntola hii mara mbe pastor. Unataka amburira abasike bari bayikucha ningemkiri ntola kayo ntola. Weke ndani. Lakini nikawa na hofu nikasema kwamba kanisa la Mungu litukanwa, na mimi nitakuwa wapi? Nitakuisha. Afadhali kama Mungu umeshindwa wewe ushindwe kunipatia. Siwezi fanya maneno ambayo nitasababisha kanisa lako litukane, hata mimi nitakufa, nitaisha. Wakati Daudi amefanya dhambi, akaasi mbele za Mungu. Nini kilifanyika? Mungu alimwambia alimsamehe, aliomba sana, ni mtu wa kunyenyekea sana. Mungu akamwambia nimekusamehe, lakini kiboko kitatoka kwa nyumba yako na upanga. Kwa sababu umeruhusu nafasi adui wametukana neno langu. Tusiruhusu wapendwa nafasi. Wakati unaposikia kanisa lina neno vibaya, wewe simama upande wa kanisa. Usianze kuingilia ndani, wewe ndio unachochea. Wewe ndio unaona kwamba kanisa tunatunia time tunitele kanisa. Labda tuna mioyo pia kunungunika na kusema maneno mengine, tuwachingisa kwa mambo mengine ambayo sio ya kawaida. Tuwe tofauti sana. Sisi ni watu tofauti. Tuwe na wivu na kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu isitukanwe. Bwana itapewa sifa. Unajua shetani yeye alikuja kuiba na kuharibu. Yeye anataka tu akuibe akili zako kila siku. Unapotembea anataka tu akufuatilia na akuibe. Unapotembea lazima anataka tu akutege kwa midomo yako, kwa kuenenda kwako. Na unapotenda tu kidogo hivi mpaka unatangazwa na kuwa taarifa kwa watu. Angalia yule ambaye sasa anaenda kanisani ndio mshirika. Wengine tunatoka mbali, hata mimi natoka Masaba. Naweza kuja nikudanganya hapo maana hunijui. Lakini wapendwa, si vilivyo wapendwa. Tumuogope Mungu. Bwana apewe sifa. Sipendi kusema maneno haya kujitapa mbele yenu. Sipendangi sana kujitapa mimi. Napendanga tu, sipendangi kujitapa. Mimi sio mzuri kabisa. Lakini nataka niwaambie kitu ambacho sijawahi kuambia tangu. Nimepata tu neema kidogo tu kuitwa. Anakwenda wetu hara. Tukenda hata kwa Levi, hata nipita kwa Levi. Sina mashaka. Niende kwa boda boda sina mashaka. Niende kwa watu wote tu, niseme tu. Hata kwa familia yetu. Bangirine wamepatia jina moja ambapo ninaogopa, nasema Mungu nisaidie. Tukende bandika pastor, nuwatumanya nulinge pastor. Wasana bantu bandika. Unajua ukisifiwa sana tena sio vizuri usifiwe. Kuangalia kwa nini unasifiwa? Labda kuna kitu unafanya kile, labda uko pamoja nao katikati yao. Lakini kuna vitu wamenitafuta wanione. Labda hawajanipata kwa hiyo. Nimenichukua miaka mingi. Tangu niseme hivyo, imenichukua karibu miaka 15 tangu nifiwe na mke. Walianza kunipima. Tulikuwa wachungaji wengi tukipewa majina mazuri. Namba yangu tu inasimama moja. Wengine wametupa wamewekwa kando. Ni siku moja mwingine. Na tulikuwa wengi basi. Kwa nini mmebaki mimi mwenyewe? Wakaniambia fulani mke wake alimharibia. Sio mtumishi fulani. Sasa kuna majina tunapewa. Mpaka madhehebu mengine wanatujua tu, watu wanatujua. Mpaka siku nyingine mwingine akaniambia basi ukichufungua kanisa pale kwetu Utakosa mahali pa kuweka watu. Kwa sababu tunaelewa vile unavyotembea, tunakujua. Nikataka kukataa, mimi sio mzuri wapendwa. Wakaniambia tunakujua tu, katae tunakujua. Sasa nikaelewa kumbe watu wanakujua, shetani anakujua. Mpaka hata mtumishi wa Mungu mmoja siku moja akaja akaniambia, tumekaa watumishi tu wachungaji mahali tunakaa. Akaniambia, pastor, wewe ndio tu una neema kwetu. Sasa tuambie wewe ulipata wapi? Jina lako ni nzuri sana. Kwa madhehebu mengine tu. Hapa tu tukiulizia hapa tu majina yote, wewe jina lako linakosa. Ndio chini tunapata namba 1. Wakaniambia na mwingine bado ananifuata, siwezi kumtaja. Sasa nikasema hiyo majina wanatupatia ni makubwa mazito. Sasa ukikosa tu kidogo, nani watu pepano kama hapa no bunyanku bugundo kabisa. Ukiharibu hiyo sasa hata kiboko utasapata ni ile yenyewe. Maana utazungumza. Unajua watu wanaangalia sana, mtu anaitwa mchungaji, mtu anaitwa si nani, mwalimu, si mtu anaitwa tata kitaro. Watu wanachunguzwa sana, wanaangaliwa. Na wafanya tu kaneno hivyo na neno. Na nina mataifa mengi sana. Nikwambia mimi nina mataifa mengi kweli. Vile hamnichui. Sikubaliani vile wanavyoniambia wanipatie namba. Ni kwa sababu tu ni neema Mungu amenipa. Hiyo neema niitumie vizuri. Labda kuna hata wewe una neema fulani umepewa. Labda wewe ni mtumishi fulani umepewa neema, mahali fulani umepewa unatumika. Itumie hiyo neema vizuri sana. Itumie hiyo neema vizuri sana, uchunge jina la Bwana lisitukane. Maana utakuwa na ujasiri wa kutembea kupita mahali popote. Mimi ukiniambia twende unifanyie crusade, mahali popote nisimame nitatoa ushuhuda. Sitaogopa. Nitasema maana nasikia jina langu si mbaya sana. Kwa vile Yesu aliuliza wale watu kwamba watu unisema mimi ni nani. Tujaribu kutafuta kutengeneza majina yetu. Tuwe na wivu na kazi ya Mungu wapendwa. Tusiachane kazi ya Mungu itukanwe, jina la Bwana litukanwe. Sio kama mimi ni mzuri. Mimi kwanza ndio sio mzuri kabisa. Kama kuna watu wabaya ni mimi, ni vile hunijui. Nina madhaifu mengi sana. Lakini hiyo ni neema tu nimepewa. Kwa hivyo neema nataka Mungu naomba Mungu anisaidie hiyo neema nimepata kwa watu niitumie vizuri. Nilikuwa nikifanyia wengine mzaha, simu niliombe hivyo basi hata mbinguni nipate kibali. Maana Biblia inasema kwamba utakaposema vizuri hapa duniani hata mbinguni utakuwa umepata kibali, umesema vizuri. Kile kimesemwa hapa duniani na mbinguni kinasemwa hivyo, kinakubaliana. Watu wakikukataa hapa duniani fulani, hata mbinguni umekataliwa. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo tukubali kunyenyekea, tukubali kuenenda. Maana Biblia inasema kwamba tujaribu sana kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Tusionyeshe wapendwa vituko. Maana bino watu hata asimu mtu amekona kwa kila heta na tuna anapopita hapa na kitu kuna kutuna. Tusiwe mili yetu jamani iwe ambayo imekufa kabisa. Mawazo yetu tuwe na tuwe tu ya kumtumikia Mungu. Tonge kwa ni vituko, tusiwe na mambo mengine ya kufanya ili kanisa la Mungu litukane. Tuwe na wivu na kazi ya Mungu. Kama tumeitwa wapendwa, tutumike. Sio kwamba tunafanya vizuri. Hakuna aliye mwema. Biblia inasema kwamba hakuna aliye mwema hata mmoja. Yesu mwenyewe alikataa. Lakini watu tu wenyewe watuangalie wajue sisi ni kina nani. Na hiyo itatusaidia wapendwa kuenenda na kuwa watu ambao tunasimama. Pia hata katika nyumba zetu watoto wetu watuelewe. Unajua tutasuiria hata watoto wetu wakose kwenda kanisani. Maana kwa mahali kanisa rukuya nyo ni mtu vituko nuniribeha. Kwa nyumba hakuna amani, kuna vita. Watoto tunaambia watoto unaenda kanisani. Sasa utahubiria watoto nini? Unahubiria watoto wako? Watamjua Mungu kweli? Mama na mzee kwa nyumba ni makelele kila siku, ni vita. Na Biblia inasema kwamba tusiwe na ugomvi katika nyumba zetu ili maombi yetu yasizuiliwe. Maombi hayawezi yakaenda popote. Hata uombe unapiga magoti kila siku na mnang'ang'ana kupigana kwa nyumba, hiyo mnasuilia maombi yenu mbele za Bwana.